Bwana, karibu tena mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo, hasa zile taarifa za usajili ama tetesi za usajili. Kama ilivyo ni kwamba dirisha la usajili tayari lipo wazi, limekwisha kufunguliwa tarehe 15 na litaweza kufungwa mwakani kunako mwezi wa kwanza tarehe 15. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans ambapo tunajua kabisa miamba hawa wa soka kwa hapa nchini Tanzania wanashiriki michuano ya CAF Champions League kwa maana ya mashindano ya klabu bingwa. Lakini mpaka hivi sasa kunako kundi A ambapo wapo mpaka hivi sasa wamefanikiwa tu kuondoka na alama moja kunako michezo mitatu ambayo wamefanikiwa kucheza. Hali hiyo ambayo pia imewafanya waingie tena sokoni kutafuta wachezaji ambao watahakikisha kabisa wanaboresha kikosi chao na kufanya vizuri kabisa kunako michuano hiyo ya CAF Champions League, lakini vile vile kunako ligi kuu kama tunavyojua Dar Young Africans aliweza kupoteza michezo yake miwili kunako ligi kuu, kwa maana tunakumbuka alipoteza dhidi ya Azam FC wakiwa nyumbani, lakini vile vile pia aliweza kupoteza dhidi ya Tabora United kwa idadi kubwa kabisa mabao 3-1. Kwa hiyo Dar Young Africans bana wameenda kubisha hodi kunako klabu ya Singida Fountain Gate zamani, lakini hivi sasa ikifahamika kama Fountain Gate FC, na wamebisha hodi kuweza kuulizia huduma au kupata huduma ya beki wa kati wa klabu hiyo. Hapa tunamzungumzia Laurin Makame ambaye ni kapteni kunako kikosi hicho cha Fountain Gate, miongoni mwa vijana ambao hivi sasa wanafanya vizuri kweli kweli. Na hii imekuja baada ya Dar Young Africans kupata mapengo ambayo pia yalipelekea changamoto na mapigo kunako klabu hiyo. Tunakumbuka Dar Young Africans waliweza kupata red card ya Ibrahim Bacca kunako mchezo wa Azam FC, lakini pia baada ya kukosekana kwenye mchezo ambao ulifuatia ambapo walicheza dhidi ya Tabora United, waliweza tena kupoteza kwa sababu ambazo pia zilisababishwa na kukosekana kwa mabeki wao wakati ambaye alikuwa ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job ambaye alikuwa na kadi tatu za njano. Lakini vile vile Dar Young Africans wameona isiwe tabu, wameanza kutafuta wachezaji ambao wataweza kuziba mapengo endapo wachezaji hao wanaweza kukosekana. Tunakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Tabora United Dar Young Africans waliweza kucheza bila beki wa kati ambaye ilikuwa ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, ambapo alianza Mwamnyeto pamoja na Khalid Aucho. Unaona ni kwa namna gani Dar Young Africans walipata tabu kidogo ama walipata matatizo kunako eneo hilo la nyuma, na wameona makosa bana yasijirudie, kwa sababu hii ikiweza kujitokeza kunako michuano ya kimataifa ni kwamba unaenda kupoteza moja kwa moja. Kwa hiyo inaelezwa ni kwamba uongozi wa Dar Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hiyo tayari wamekwisha kutuma ofa kunako klabu ya Fountain Gate FC ili kuona ni namna gani wanaweza kupata saini ya kijana huyu ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama kawaida kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo nakuwa zinajiri kunako viunga ama upande wa kimichezo nakuwa nazidondosha hapa hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini unaweza kulike, lakini pia vile vile kucomment na kutoa mawazo yako ama mtazamo wako kuhusiana na mchezaji huu. Unafikiri labda Laurin Makame anaweza maybe kuja kuchallenge na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, ama unafikiri labda anaweza kuwa backup mzuri ya Diki pamoja na Bacca endapo hawatakuwepo? Unaweza pia ukatoa maoni yako hapo, lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Hii ni Mlacha Media na jina langu ni Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi.